Wakati rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa akiingia madarakani mnamo mwaka 1995 kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi, huku miongoni mwa wapinzani wake wakubwa kwa kipindi hicho alikuwa ni John Cheyo wa chama cha UDP. Wakati wa kampeni na hata baada ya Mkapa kuingia madarakani mambo yalikuwaje? Huyu hapa mzee Cheyo.
Namkumbuka Mheshimiwa Mkapa kwa kututengenezea nchi yenye uwazi, nchi ambayo inaweka fursa kwa watu wote, sio serikali tu, katika kuhakikisha kwa kwamba tunawekeza na tunaendesha nchi yetu. Alikuwa baba wa biashara binafsi, na mimi namkumbuka kwa sababu tuligombea pamoja 1995 na 2000, lakini hata baada ya kugombea, wakati ndio mfumo wa vyama vingi umeanza, aliendelea kuwa rafiki wa watu wote ambao kuigombea naye.
Mzee Cheyo, ulichuana na mzee Benjamin William Mkapa mwaka 1995. Wewe uliahidi kuwajaza watu mapesa, halafu Benjamin Mkapa akakushinda. Unaweza kuwakumbusha watu ilikuwaje wakati huo wa kampeni na kuingia kwenye uchaguzi, hatimaye akakushinda na mkarudi mtaani?
Nilipoanza kueneza sera ya mapesa, ilikuwa ni kusema kweli wakati ambapo watu tulikuwa tumezoea kutosikia lugha ya namna hiyo. Watu walikuwa wamezoea zaidi kusikia lugha ya kuwa ni maskini, kusikia lugha ya kuwa kwamba hatuna uwezo wa kutengeneza pesa. Kwa hiyo mimi nilikuja na hiyo sera ya mapesa, wajaza watu mapesa kibao. Maana yake ni kutengeneza fursa za watu kutengeneza pesa.
Mzee Cheyo, sera ya mapesa ilikuwa ni ya kwako, lakini katika ushindani wako baina yako wewe na marehemu mzee Benjamin Mkapa, yeye alikuwa na sera gani?
Yeye alikuwa na sera ya kwamba lazima tufike mahali ambapo mashirika makubwa ya serikali yawe hayachukui hela za walipa kodi kwa ajili ya kujiendesha, yajiendeshe wenyewe. Kama haiwezekani, basi itabidi katika maeneo mbalimbali tukubali watu wengine waweze wakashiriki katika uchumi. Ndio maana unaona vitu vingi viliweza kufunguliwa kwa watu binafsi na mashirika mengi ya umma yaliweza kuuzwa ili serikali ifanye kazi yake ya kutawala.
Naam, ni mzee Cheyo wakati alipozungumza nami.